Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Madiwani watano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema CUF watimkia CCM. Madiwani watano wa vyama vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, CUF na ACT Wazalendo na viongozi wengine sita wamevikimbia vyama hivyo na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Pwani. Madiwani hao ni pamoja na Ramadhani Lutumbi aliyekuwa diwani wa kata ya Maili Moja kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Ramadhani Kombe aliyekuwa diwani kata Mbwawa kupitia ACT Wazalendo. Wengine ni Muhalimi Mkopi kupitia CUF kata ya Lualuke wilayani Kibiti, Sefu Lwambo kupitia CUF kata ya Beta, Muhalami Mketo kupitia CUF kata ya Lukanga na mwenyekiti wa kijiji cha Lukanga. Aidha, viongozi waliojiuzuru kwenye vyama hivyo ni Ayubu Chapile ambaye alikuwa katibu kata ya Mkuzi kupitia CUF, Karimu Kasim katibu tawi chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere Chadema, Sulemani Mwinyi Mkuu mwenyekiti tawi CUF, David Mramba ACT, Latifa Sangalala mwanachama Chadema mkoani B na Jumane Urembo diwani Kivuli ACT kata ya Sofu. Awali Ramadhani Lutambi alisema chama kinachofaa kuongoza nchi nzima daima ni CCM, kwani vyama vingine havina uwezo na havijali viongozi wa ngazi ya chini. Alifafanua ameamua kuondoka Chadema ili kutekeleza yale yanayofanywa na Rais John Pombe Magufuli kwa wananchi wanyonge. Lutambi alikiri kuondoka Chadema kwa hiari yake, kwa hiari kabisa na akili zake timamu, na kudai alijivua vyeo vyote alivyonavyo kuanzia sasa. Aliwapokea madiwani na viongozi wa vyama hivyo kwenye ofisi za CCM mkoa. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani Ramadhani Maneno alisema kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani wameona hakuna sababu ya kubaki kwenye vyama vyao. Alisema kazi kubwa inayofanywa na chama kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli ndio sababu kubwa ya madiwani na viongozi hao kukimbilia CCM. Na nukuu anasema baadhi ya watu wamekuwa wakipotosha kuwa wabunge, madiwani na viongozi wanaohamia CCM wamenunuliwa. Swala hili halipo, ni kwamba wanarudi kutokana na utendaji kazi na wa chama chetu, alisema Maneno. Maneno alieleza viongozi hao hawanunuliwi wala kuhongwa bali ni mapenzi yao. Kuhusu gharama za uchaguzi kuwa ni mkubwa, hilo ni swala la tume ya uchaguzi na chama kisilaumiwe, kwani kuhama kwao hakuhusiani na kurubuniwa, alisema Maneno. Salum Yasini wa PONCIAN TV.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.